Halo, Mheshimiwa, naitwa James Lwaula, ni mkazi wa Fadhili Bucha hapo Mwatule, kati ya Buhalala.
Halo. Sawa sawa.
Kazi walioifanya wananchi wa Buhalala na Fadhili Bucha, walifanya kazi nzito na ngumu, wakabaini hili tatizo, wakatufanya sisi wananchi hatufai, wakamwachia. Hakuna polisi yoyote aliyekuja chini au kutuita kwenda kutoa ushahidi na kutoa maandishi. Na kuomba umwambie na waziri, na kuomba waziri wa mambo ya ndani hapa katika hili jeshi libadilishwe, waje watu wengine, labda watachukua.
Tumehangaika na Jabiri kama nilivyowaambia, miezi 2 tunamtafuta Jabiri, ushirikiano wa kina mama, kina baba, watoto, hatimaye tarehe 1 tunamkamata Jabiri. Jabiri tunampeleka polisi tarehe 1. Tarehe 1 Jabiri hayuko polisi. Sasa hivi ninapewa lawama na wananchi, yawezekana na mimi niliyepeleka Jabiri nimeshiriki kumtoa Jabiri. Leo watoto hawana amani kwamba Jabiri ametoka polisi, yawezekana Jabiri tena amerudi kufanya mara mbili zaidi ya yale. Na hakuwa Jabiri tu. Jabiri inaonekana kuna watu zaidi ya Jabiri. Leo familia zinapata mashaka, zinakuwa na hofu. Hivyo niombe jeshi la polisi, tunapokuwa tunaleta watu kutoka chini, kabla hawajaachiwa basi tushirikishwe sisi tuliotoa huku chini, na walalamikaji wafuatwe kwenye miji yao, waeleze ukweli wa tukio.
Kwa majina naitwa Amos Clement. Ili tukio lililotokea hili, kwa kweli wananchi wengi wamekuwa na maswali mengi ya kuweza kujiuliza. Hata sisi wale ambao tunaishi na jamii huku chini tunafanya vitu vingi sana kushirikiana na wananchi kubaini uhalifu mbalimbali, lakini watuhumiwa tunawatia nguvuni, tunawafikisha kwenye chombo cha sheria ambacho ni ngazi ya pili kutoka kwetu, ni jeshi la polisi. Mioyo sisi huku polisi jamii, sisi polisi jamii tunaishi na jamii, tunaibua mambo mengi sana, tunawapelekea, lakini siku moja hiyo hiyo unapeleka mtuhumiwa, umepeleka asubuhi, jioni unamkutana naye mtaani tena nakwambia kwamba wewe unajifanya kiherehere mgambo, tutaona au.
Wananchi wako tayari kutoa maelezo na kwenda kushuhudia kile walichokiona.
Ndio.
Na niseme na wananchi kwamba wawe watulivu, kwa sababu Mheshimiwa Injinia Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, nawasiliana naye. Jana alikuwa kanisani, alikuwa kwenye ziara vijijini, alivyorudi siku saa 6 usiku alinitumia ujumbe, akaniambia nimesoma ujumbe wako nafuatilia mimi mwenyewe. Hata yeye hajafurahishwa na hali hiyo na anafuatilia. Niwasemee wale polisi wema ambao tunashirikiana nao vizuri sana katika hii vita ya kupambana kutokomeza ukatili. Bali kuna baadhi ya wao sasa wachache ambao huwa hawaishi kwenye mifumo yoyote, wanafanya mambo ya uzembe kwa kutokujiongeza. Huenda ikawa hata huko ndio sababu imetokea hivi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wananchi wale wenye maelezo wajipange, mjiandae. Kesho Jumatatu mtakwenda kutoa maelezo, ni haki yenu. Hayo ambayo yalionekana hayapo yafanyiwe kazi, lakini Mheshimiwa Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambaye tunawasiliana naye na ametoa ushirikiano mkubwa pamoja hata na IGP na wengine wote, wataendelea kulifuatilia hilo jambo kwa upande wa jeshi la polisi. Mimi nafuatilia kwa upande wa maendeleo na ustawi wa jamii, ili vikosi vyangu vya maendeleo na ustawi wa jamii vifanye kazi yake kwa mujibu wa sheria ya mtoto, kufanya uchunguzi wa kijamii, social investigation, ili vyote hivyo vitaenda kusaidia kuunganishwa na ule uchunguzi wa kipolisi, kwa sababu dawati la jinsia la polisi linafanya kazi pamoja na maafisa hao wa ustawi wa jamii, na mmojawapo ni huyo Frenki ambaye yuko hapo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Muendelee kuwa na ushirikiano huo, mlinde watoto. Kuna mipango mibovu ya watu kuwakatili watoto. Mwaka jana wamelawitiwa watoto 1,114, wamebakwa 5,899 na wengine hatujui hawakuripoti kwa sababu jamii iliamua ama kwa makusudi au kwa kutokujua kutotoa taarifa. Mjipange, msikubali watoto wakutane na watu wasiowajua, wanawapa zawadi, wanawasemesha habari mbaya, wanawashika maziwa, wanawashika matako, wanawashika sehemu za mbele za siri. Waambieni watoto watoe taarifa, na nyinyi mtangaze kwamba hilo kwenye jamii zenu hapana. Bila wananchi kuomba, wizara haiwezi.
Sisi Mheshimiwa Waziri
Nimsemee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, alichofanya yeye ni hatua kubwa ya kihistoria kuiunda hii wizara ya jamii. Mifumo ya jamii huko chini inahusu utashi wa wananchi. Kwa hiyo wananchi wawe macho, wafuatilie, wasikilize, wachukue hatua halali za kisheria pasipo kujichukulia sheria mikononi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Ubarikiwe.